Funguka, kodi ni nzuri. Serengeti Light wako hapa wanakuambia light up your imagination, lakini pia tuna light up your vibe na burudani yako, sisi tuachie, unapata kuenjoy.
Yeah. Light up, light up. For sure.
Kodi ya kwanza tunaifungua kutokea UK +44.
Okay.
Na ngoma ya kwanza umeisikia ni kutoka kwa wadada Jessie J, eh?
If UK ni +44, eh? Wow.
+44. Oh.
Easy.
Hiyo ngoma ambayo umesikia la kwanza, price tag ya Jessie J, ndio ambayo imefungua code.
Easy. Okay.
Na nikwambie tu kwamba habari za kusikitisha za huzuni kwa watu ambao wanampenda Jessie J.
Okay.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao, yeah, jamani.
Mi miongoni mwao. Yeah.
So msanii wa muziki Jessie J kutokea UK mapema leo ametoa code kwa mashabiki zake kwamba amepata matatizo ya saratani ya matiti au breast cancer iliyopo hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza ni habari mbaya, lakini sio mbaya sana kwa sababu hatua ya kwanza maana yake wanaweza wakaitengenezea namna ikapotea.
Yeah, hatua ya kwanza. Yeah. Yeah. Ikawa no.
Yeah.
Lakini kodi zinafunguka pia kwamba nikukumbusha ni kwamba Jessie J aliwahi ku experience miscarriage mwaka 2021. Alienda kwenye ultrasound akaambiwa bwana, there is no more heartbeat kwa hicho kiumbe chako ambacho kiko tumboni.
Au Ulaya wanaroga pia.
Lakini good thing ni kwamba 2023 mwenyewe aliannounce kwamba amepata mtoto ambaye anaitwa Sky.
Baada ya ile miscarriage ya kwanza.
Yeah.
Nikataka niseme au na UK pia kuna watu wanatengenezana.
Jessie J ni hitmaker wa hiyo price tag.
Eh? Of course.
Bang bang is an yeah, nobody can get.
Yeah. Ana ngoma yake nyingine pia inaitwa Who Do You Love?
Oh yeah.
Bonge moja la ngoma sana.
Na flashlight. You my flashlight.
Asalesa. Vitu kama hivyo.
Flashlight.
Watagwan, bwana, code ya pili leo inatoka +1 Marekani kama kawa, dunia iko pale.
Yeah. Yes.
Yani dunia iko pale +1. Rapper, the living legend pia Eminem, best rapper of all time by the way. Yeah, anapatikana kwenye hizo list, atoe ngoma au asitoe ngoma yuko pale. So rapper Eminem ameishtaki kampuni ya Meta kwa kutumia zaidi ya nyimbo zake 240. What a one. Yani Meta imetumia zaidi ya nyimbo zake 240 kwenye Reels. Unajua zile ukiingia zako Instagram unaweza kukutana na ngoma pale ya Eminem au ukaposti kitu ukaweka ngoma ya Eminem na vitu kama hivyo.
Yeah.
So wametumia hizo ngoma 240 bila kibali chochote kutoka kwa Eminem au timu ya Eminem. Sijui umenielewa.
Okay.
So timu ya Eminem inadai kwamba hawakufanya makubaliano yoyote yale na kampuni ya Meta kuweza kutumia hizo nyimbo. Kwa hiyo kilichotokea wamewasue. Tusubiri. Inakuwa ni case ya msanii kuisue kampuni kubwa sana ya mitandao duniani.
Hey, hey.
So nani atashinda? Let's wait and chill.
Jamani, the card iko hapa, Serengeti Light wako hapa kwenye meza kubwa ya Vina Mezani.
For sure.
Washikaji zetu nadhani mnawaona.
Wako hapa.
Watu ambao mnaangalia YouTube sahihi, naona washikaji zetu wamekuja kutembelea na naamini leo kutachanika.
Leo pamoto leo. Imagine meza kubwa ina Serengeti Light, meza kubwa ina kodi, meza kubwa ina vina, meza kubwa ina beat.
Aya. Aya. Aya.
Maana utaweka vina wapi bila beat?
Aya. Jamani, tunaambia new look alafu same fresh test.
Exactly.
Unaipata hapa proudly Tanzanian kabisa. Sisi tuko hapa tuna light up your vibe. Ukitaka kupati, just yani one call, one call, we gonna light it up.
We light up your part.
Lakini light up your rhythm, lakini moves pia, vyovyote vile ambavyo unataka. Ukiona kama vile leo umeamka vibaya vibaya, just listen to us.
Of course.
We'll light up your mood.
Energy every day.
Energy. Sasa tukienda kwenye code nyingine ya +234.
Okay.
Ni nai japo eh?
Abi.
Msanii Tems.
Oh.
Nasema jamani, wamwache tu dada jamani.
Coming. Hello, essence. Oh.
Watu wamemkazania huyu dada vibaya sana. Jamani, watu wamemkazania, wamemkalia kooni hapa Tems wetu kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri, na ukiona unakaliwa sana kooni ujue basi nyota yako iko very, yani lighting, yani iko very light.
No, ma. Una kitu? Of course, una kitu. We Tems ana show nyingi Ulaya kuliko Africa.
Can you imagine?
Wataacha ukalia kooni.
Can you imagine, my brother?
Oh, I can't.
Sasa msanii Tems amewachana wote ambao wanamsema kama nyashi yake ipo flat, haina machejo.
Nyashi na nyashi na nyashi na nyashi yo. Ikoje?
Haina machejo.
Iko flat.
Very flat.
Yani kuna mwana alisema hivi, kuna mwanangu ana milioni 100, mimi na milioni 2, ila anasema mimi sio millionaire.
Yeah.
Akasema my brother, millions is millions. Like if you have millions, like you have 100 millions, I have 2 millions, I'm a millionaire and you are a millionaire.
Million is millions. Million? Hakika.
So if she's having a flat nyash and you have, I don't know, a round nyash, Nyashi ze nyashi, nyashi ze nyashi nao.
Raundi. Bam bam. Sasa kupitia mtandao wa X, Tems anasema hajawahi kupenda kuficha mwili wake kwa sababu haoni haja ya kumwaminisha chochote yoyote.
Eh. Okay. Okay.
Kwa hiyo kama na wewe una nyashi yako ionyeshe, ila tafadhali acheni kumsema.
Okay. Show us yours.
Na kumsema kote huku ni kutokana na yeye yupo katika, nafikiri katika safari ya kupunguza mwili.
Yeah. Anafanya diet kidogo.
Anafanya diet nafikiri, kwa sababu kuna muda fulani hivi alikuwa na bantu, yani bantu body.
Okay. We unamjua Tems, unamsikia. Alafu Tems sasa kitu ambacho nimemfuatilia, ukifuatilia shows zake nyingi, Tems ataimba sana, anafanyaga live, lakini lazima ageuke awape 360 kidogo muone kile alichobarikiwa na mama yake, sijui doctor, yani fresh.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo anapenda.
Yeah.
Yeah, anapenda. Sasa kama anapunguza, uone kama atatukosea sisi mashabiki zake.
Hapana, hapana jamani.
Eh?
She just want to look fit, kuweza kuperform zaidi kwa sababu ni vitu na bado yani jamani, everything is showing. Sijui ni kitu gani. I don't know. Ni nafikiri tu ni watu ambao wana chuki binafsi ndio kitu ambacho wamekifanya.
Oh.
So code tumezifungua, eh?
Of course.
Imekuwa ni nzuri, sisi ni utaratibu wetu. Serengeti wako hapa.
Mimi nikataka niseme kitu kimoja kwenye kodi ya pili, ile kodi ya Eminem kwa shtaki Meta kwa sababu ya kutumia ngoma zake kwenye Reels bila makubaliano.
Yeah.
Ngoma zaidi ya 240. Imagine kama Eminem, msanii ambaye tunaamini ana timu kubwa iko makini, wamegundua kwamba wametumiwa nyimbo zao zaidi ya 200 bila malipo yoyote au makubaliano. I'm trying to think it out loud.
Yeah.
Kwa Tanzania, unajua sasa hivi muziki wetu umekuwa mkubwa, watu wanafuatilia, ndio maana tulikuwa nominated ma BET huko, umeelewa? Unadhani kama Eminem kapigwa ngoma 240 na Meta kibongo bongo, wasanii wetu wangapi ambao ngoma zao zimetumika na Meta bila malipo yoyote yale na bado zinatumika, hawajajua hata kama wanatakiwa kuwashtaki?
We're lighting up your,
Energy,
lighting up your, lighting up you.
vibes, your mind. So mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Yeah.
Kuna distribution company kama DistroKid, kuna TuneCore pamoja na Amuse.
Yeah.
Ni watu ambao wenyewe ndo wanachukua hizo ngoma za wasanii wanaziweka kwenye mitandao, Meta na vitu kama hivyo. So I think it's high time ya management au wasanii wetu, pigeni story na hawa watu vizuri, waoneshe madashboard, au sio, nini kinaingia na nini ambacho kinaendelea, kwa sababu hata Marekani unaambiwa wasanii pia wana fichwa hizo dashboard na hao watu kati wao ili kujua wameingiza kiasi gani.
Ate. Kuna nini kinachoendelea?
So I think kuna mitonyo mingi sana ambayo hatuizingatii.
Okay.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.